Mama, make sure in your small beginning, Tafuta mahali penye utapenya.
Hakikisha katika mwanzo mdogo.
Useme, Bwana, kama Abrahamu aliona vyema wawachane na Luti. Aliona hatari ya kukaa na ndugu yake, akasema ndugu yako si ati nakuchukia, lakini wewe unaweza chukua hapo hii direction na mimi nichukue hii direction. Lakini usiwahi kusema ati hao watu ati wanapenda Bridget. Umewasha moto, umewasha moto my friend. Utapata watu walinyongana kwa nyumba walimalizana. You have a questions to answer.
Utakuwa na maswali ya kujibu.
Lakini God gives men wisdom.
Mungu hupatia wanadamu hekima.
God gives men wisdom.
Mungu hupatia wanadamu hekima.
Hata kama mko kwa small beginning, lakini with time huyu mama ataanza kuinvest. Huyu mama ataanza kutafuta venye anaweza kupenda ili akaisha watu. Bwana, yaani mimi starehe zangu Bridget si za huyu. Ha? Mimi nataka nikuleko chapati, nataka nikuleko siagi na huyu naye mwingine. Sasa unajua kuna mwingine anazuia mwingine starehe zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu anapenda za kulunga. Na huyu hapendi za kulunga. So something must happen.
Jambo lazima litendeke.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wisdom must be applied.
Hekima lazima itumike.
Amen.
Amina.
But we are still fighting this war.
Lakini bado tunafanya
Day by day we are fighting.
siku baada nyingine tunafanya vita.
Hallelujah.
Amen.
Every day we are fighting.
Kila siku tunafanya vita.
Anything is war.
Chochote ni vita.
But I want to thank God because He's a man of war.
Nitashukuru Mungu. Maana yeye ni Bwana wa vita.
God will fight for us.
Mungu atatupigania.
God will fight for you.
Mungu atakupigania.
God will stabilize your life.
Mungu atakuimarisha.
God will see you through.
Mungu atakupatia ushindi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Genesis 15.
Mwanzo 15.
Soma 7. Alafu nipeane mambo mawili na tumalize. Genesis 15:7. Anzia 7.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi.
Tusome wote. Hata wewe pia Mhm.
Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Mhm. Mhm.
Akamwambia, unipatie ndama ya miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa.
Aha. Mhm.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
Mhm. Mhm.
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abramu akawafukuza.
Mhm.
Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abramu, hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Mhm.
Bwana akamwambia Abramu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Mhm. Yes. Mhm.
Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Mhm.
Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi.
Mhm.
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee wema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
Yes. Mhm. Mhm.
17 Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama.
Mhm. Mhm.
18 Siku ile Bwana akafanya agano na Abramu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi.
Mhm. Mhm. Hallelujah. Yes. Yes. Amen. Those are the promises land that God has given unto us.
Hizo ni ahadi za nchi ambayo Mungu ametupatia.
When we read in Genesis 15, we are dealing with the Abraham as our father.
Tukisoma Mwanzo 15 tunakumbana na Abrahamu ambaye ni baba yetu,
And we are the seed of Abraham's generation.
na sisi ni mbegu ya kizazi cha Abrahamu.
And the Bible says, from the context of Genesis,
Biblia inasema kutokana na somo hilo,
giving is a promise from God.
kutoa ni ahadi ya Mungu, ni ahadi.
It is a promise. Hallelujah.
Amen.
When you give, it is a promise to God because it will fight.
Unapotoa ni ahadi ya Mungu, kwa sababu itafanya vita,
It will give you a generation of lands.
itakupatia mashamba ya kizazi,
Because giving is a promise.
kwa sababu kutoa ni ahadi.
Abraham gave to God, and God promises him generations.
Abrahamu alimtolea Mungu na Mungu akamwahidi kizazi.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you give, it is a weapon to give you generations, to give you the promised land.
Wakati unatoa ni silaha kukupatia kizazi, kupatia nchi ya ahadi,
It will give you promised children.
itakupatia watoto wa ahadi.
Isaac is a promised son.
Isaka ni mwana wa ahadi, sio Ishmaeli.
It is not Ishmael. When you give on the altar, God will give you Isaac.
Ukitoa kwenye madhabahu, Mungu atakupatia Isaka,
He will give you the son of the promise.
atakupatia mwana wa ahadi,
He will give you children of the promise.
atakupatia wana wa ahadi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Jamani, hautapewa Waishmaeli. Sitaki Waishmaeli kwa nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki pesa za Ishmaeli. Sitaki mali za Ishmaeli. Nataka mali za ahadi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The promises of God will never fail.
Ahadi za Mungu hazitakosa.
Hallelujah.
Amina.
That is why I need to give as a promise.
Ndiposa inanipasa kutoa kama ahadi.
Give because it is a promise.
Toa kwa sababu ni ahadi.
It will never fail. We shall build this building because it's a promise.
Haitakushinda. Tutajenga hili jengo maana nina ahadi.
Hallelujah.
Amina.
God will never fail you.
Mungu hata kuacha.
The promises of God will never fail.
Ahadi za Mungu hazitakuacha bure.
These promises are in line with His word.
Ahadi zake zinafuatana na neno lake.
I will do it for you.
Nitafanya kwa ajili yako.
Abraham, I will give you generations.
Abrahamu, nitakupatia kizazi.
It has come to pass.
Imekuja kutimia.
We saw Isaac.
Tulimwona Isaka.
Even before Isaac, there was Ishmael.
Hata kabla ya Isaka kulikuwa na Ishmaeli.
There is no shortcuts with the things of God.
Hakuna mkato kwa mambo ya Mungu.
There is no shortcuts with the things of God.
Hakuna mkato kwa mambo ya Mungu.
Things of God are in line with the word of God.
Mambo ya Mungu imeambatana na neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
These promises are in line with the word of God.
Ahadi zake imeambatana na neno lake.
There is no shortcut, my brother.
Hakuna mkato, ndugu yangu.
There is no shortcut to heaven.
Hakuna mkato wapendwa.
There is no shortcut to heaven.
Hakuna mkato kwenda mbinguni.
Man must die.
Mmoja lazima afe.
Man must die.
Mwanadamu lazima afe.
Hallelujah.
Haleluya.
A seed must die to produce a new one.
Mbegu lazima ife ili izalishe mpya.
Even you, you must die to see God.
Hata wewe lazima ufe ukamwone Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Die to sin, resurrect in life.
Kufa kwa dhambi, fufuka katika uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Anasema tu nitafanya dhambi tu, nikifanya dhambi ati nitakuja kutubu hapa, ati sasa uko mtu wa Mungu, ati utaona uzima. Mpendwa, kuna mbingu na kuna jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mbingu na kuna jehanamu. Unaweza kukaa hapa and you are not in line with the word of God and you miss heaven.
Na hauko sambamba na neno la Mungu, na unakosa mbingu.
You miss heaven.
Unakosa mbingu.
Hallelujah.
Amina.
You miss heaven.
Unakosa mbingu.
Afadhali hata ukae kama Paulo, usiwahi kuoa, kwa sababu ndoa ndio test ya kwanza ya mbinguni. The way you treat your family, the way you manage your family, hiyo ni test ya kupita ufalme wa Mungu.
Vile unalinda jamii yako, jinsi unaangalia jamii yako ni mtihani.
Sababu kuna test kwa familia, ukishinda unaweza kukua close to qualification
Yaani unakaribia kupita.
kupita huko. Ingawaje ndoa mbinguni hakuna, ndoa ziko tu hapo. Furahia tu ndoa hapo, kuna huko mbinguni, sababu ndoa ni vitu vya kimwili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa ni vitu vya kimwili lakini havina mamlaka huko juu. Ni hapa tu. Sasa hapo usikuwe tu mtu ati mimi sitaki, sifanyi, ati mnini, ati aha. Vya hapa fanya. Vya hapa fanya. Vijana hapa wametoroka wote. Kijana, hapa ndo tunaolewanga na kuoa. Mzee, hapa ndo tunalinda mamanzi wetu, tunawalinda. Yaani uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni manzi kumpeleka out, mpeleke.
Amen.
Tafuta leso mwende mtandike kwa mali mkae. Once in a blue moon, nenda chomako nyama.
Amen.
Wacha hiyo nyama ya moshi hiyo ya nyumbani ya kusika. Enda mahali wawatengenezee. Ina blue, once in a blue moon.
Mara moja tu kwa muda fulani.
Wacha kuzoesha tu mzee tu ile ya kusika, ile ya kukauka na moshi. Make a difference.
Leta utofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Make a difference.
Leta utofauti.
Mpeleke out.
Amen.
Naona my friend venye ameshuka nywele hapo sawa. Peleka kwa manyasi out.
Hapo.
Mzee out. Msurprise. Na maisha itachange. Kwani ina change aje? Venye tu unaanza tu kumnunulia yako socks, vest. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukaa tu kwa vitu ati mwanaume ndio breadwinner. Breadwinner uko mmoja, na wakati utapata mko wanne, bado utasema tu wewe ndio breadwinner. Majukumu inaongezeka. May God give you wisdom to understand.
Mungu akupe hekima ili uelewe.
You have a responsibility even to your family.
Uko na
You have a responsibility even to the church.
kazi kwa ajili ya kanisa.
Hallelujah.
Amina.
And you will be blessed in Jesus' name.
Na utabarikiwa kwa jina la Yesu.
Wale wamama wenye mko single, pia Mungu, yani usijinyime. Ndio? Unaweza kuwa single lakini usijinyime kwa hiyo ulimwengu. Wewe fanya, do what it takes. Yaani kama ni maisha kaa. Kama ni kukula kula. Kama ni kuvaa vaa. Sasa tutatafuta wapi yako wapi? Hakuna. Usijinyime. Iko jamaa mwingine aliweka pesa, alipata accident kwa barabara. Kwa barabara. Na walimuona akikula mahindi across the road. Sasa accident inatokea hapa. Alafu anaenda kuangalia kwa mfuko anapata 20,000. Na anasema ati alikuwa na save. Una save? Ujinyime kwa tamu ya mzee. Sema Riswa. Kama mzee hakuna, jamani pigia mwili pole. Hii mwili siku moja itakulwa na wadudu. Itarudi kwao. Do what it takes. Jenga ghorofa, useme ghorofa hii ni huyu mama. Si lazima mzee akuje ndio mjenge ghorofa. Jenga, fanya vitu vikubwa vikubwa. A son of the promise.
Una mwana mume wa ahadi, hata kushika.
A husband of the promise. He will never fail you. In Jesus' name.
Amen.
Men will fail you, but God will never fail you.
Wanadamu lakini Mungu hatakuangusha.
Hallelujah.
Amina.
His word is in his promises and his word.
Neno lake, ahadi za Mungu itakuwa,
The promises of God will build your faith. The promises of God will build your faith.
ahadi za Mungu itajenga imani yako.
When you give unto God, you build your faith.
Unapomtolea Mungu unajenga imani yako.
Giving is a weapon to fight the warfare.
Yaani kutoa ni silaha, inafanya vita, inapigana na mapepo, inapigana na madhabahu.
It fights demons. It fights altars. When you give, don't complain because you are fighting altars.
Unapotoa usinung'unike, maana unapambana na madhabahu,
You are raising other new altars.
unainua madhabahu mengine,
You are fighting ancient altars.
unaharibu madhabahu mengine.
In giving, it is a promise to give in the house of the Lord, to give to the mega church, to give to your families, to pay school fees.
Katika kutoa ni ahadi, kutoa katika nyumba ya Bwana, kutoa kwa ajili ya kanisa kuu, kutoa kwa ajili ya jamii yako, kulipa karo.
You are fighting altars, ancient altars, to give your daughter a destiny.
Unapambana na madhabahu, madhabahu ya zamani, kutoa mwana wako hatima, unajenga kizazi ambayo inakuja.
You are building generations to come. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We wage war through sacrifices. Number one,
Tunafanya vita kupitia kwa kutoa dhabihu.
give sacrifice unto the Lord.
Toa dhabihu kwa Bwana.
Give sacrifice.
Toa dhabihu.
Once in a blue moon, give sacrifice.
Mara moja kwa muda.
Every year, give sacrifice.
Kila mwaka toa dhabihu.
Give sacrifice on the altar.
Toa dhabihu kwa madhabahu.
You are fighting warfare. You are fighting wars.
Unapigana.
You are battling through giving.
Unafanya vita. Unafanya vita kupitia kwa kutoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus was given to us as a gift.
Yesu alitolewa kwetu sisi kama kipawa.
Hallelujah. He was given and God gave the best.
Amina. Mungu alitoa kilicho bora.
When you are giving, give the best.
Wakati unatoa, toa kilicho bora.
There was a king in Second Kings.
Kuna mfalme katika kitabu cha Wafalme
He gave his only son so that he can win the battle.
alitoa mwana wake ili waweze kushinda vita.
Bwana, upeane tu mtoto atushinde vita. Hata kama ni president unaweza sema, "Ah, acha hiyo ikae. President ya 10 years ni uwe mtoto yangu ati niko nishinde vita." But huyu jamaa sijui alikuwaje, but it's godly. It is connected. Unajua when God wants to elevate you, when God wants to elevate you,
Mungu akitaka kukuinua
he will do things that are uncommon.
atafanya vitu ambazo si za kawaida.
He will do uncommon things.
Atafanya vitu zisizo za kawaida.
When God wanted to raise Abraham,
Mungu alipotaka kumuinua Abrahamu, alimjaribu Abrahamu imani yake.
he tested Abraham, his faith. And he said, "Abraham, give the only son."
Akamwambia Abrahamu, toa mwanao wa pekee.
And Abraham knew that I'm a man of faith.
Na Abrahamu akajua ya kwamba yeye ni mtu wa imani.
Giving is only done with men of faith.
Kutoa inafanyika tu na watu walio na imani.
Men of faith.
Watu walio na imani.
Unajua tunaanga vitu. Mko na vitu kweli vya kupeana. Kwa nyumba ya Mungu wewe uko na kitu kweli cha kupeana. Lakini kwa sababu uko na imani. Na imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani sina tena sikuangi nayo. Lakini kwa sababu wewe ni mtu wa imani, God will give, God will provide.
Mungu atakupa.
On the mountain, God will provide.
Katika mlima Mungu atapeana.
So God will give you something.
Mungu atakupa kitu.
God will give you.
Mungu
He will give you sacrifices to give on the altar so that you can fight battles that are always with us.
atakupatia dhabihu ili utoe kwenye madhabahu, ili ukaweze kufanya vita ambayo kila wakati iko pamoja nasi.
The more you fight, the more they increase.
Wakati unaendelea kufanya, ndio
But the persistence to go, when you persist, when you persist, you overcome.
wakati unaendelea ukivumilia utashinda.
Amen.
Amina.
You will overcome.
Utashinda.
Give sacrifices.
Toa dhabihu.
They speak on your behalf.
Inanena kwa niaba.
Sacrifices will speak on your behalf.
Dhabihu itanena kwa niaba.
They will strengthen our faith.
Itaweza kujenga imani yetu.
You will be connecting the prophetic word.
Utakuwa unaunganika na neno la kiunabii.
Hallelujah.
Amina.
When you give, you are connecting with a prophetic word.
Wakati unatoa, unaunganika na neno la kiunabii.
Redigging and repossessing.
Kuchimba na kurejesha.
When you go next to mile, when you give on this altar, you are redigging.
Ukisonga hatua nyingine, ukitoa kwenye haya madhabahu, huko unachimbua, unaunganika na neno lako la kiunabii.
You are connecting with your prophetic word. Hallelujah.
Haleluya.
How I pray that you will connect this word.
Jinsi gani naomba ya kwamba utaunganisha katika unabii, utasonga na hili neno.
Prophetically, you will move with this word. Kingship, you will move with the kingship anointing. You will move with the Holy Spirit.
Utasonga na Roho Mtakatifu.
That means you will be obedient to your word.
Inamaanisha utatii neno la Mungu.
You will be obedient.
Utatii.
You will hear the voice of the prophet.
Utasikia sauti ya nabii.
When you give here, you are an obedient son.
Ukitoa hapa, wewe ni mwana mtiifu.
You are an obedient son.
Wewe ni mwana mtiifu.
Because Abraham heard the voice and he gave the best.
Maana Abrahamu alisikia sauti na akatoa kilicho bora.
So Abraham was obedient.
Abrahamu alikuwa mtiifu.
He was moving in obedience.
Alikuwa anatembea katika utiifu.
I pray as a believer, may you move in obedience.
Naomba kama muumini utembee katika utiifu.
Hallelujah.
Amina.
Move in obedience.
Tembea katika utiifu.
Just obey.
Tii.
Obey the voice of the Lord.
Tii sauti ya Mungu.
Obey the prophetic word.
Tii neno la kiunabii.
This season we are redigging.
Majira haya tunachimbua.
I don't know what you will redig.
Sijui unachimbua nini?
I don't know what you will repossess.
Sijui utarejesha nini?
I don't know what you have lost.
Sijui nini umepoteza.
Dorcas, I don't know what you have lost.
Dorcas, sijui umepoteza nini?
But the word of prophetic word, you must redig again.
Lakini neno la kiunabii lazima tuchimbe tena.
We must go back there.
Turudi pale.
Hallelujah.
Haleluya.
We must rethink again.
Lazima tuchimbe tena.
We must plan again.
Tupange tena.
Hallelujah.
Haleluya.
That is our prophetic word.
Hilo ni neno la kiunabii.
Hallelujah.
Amina.
You are raising an altar to count the other altars.
Unainua madhabahu ili ushinde madhabahu mengine.
We are reviving the covenant
Maagano ya neema.
That was what Abraham did.
Hiyo ndio Abrahamu alifanya.
Hallelujah. He was making a new covenant.
Hallelujah. Alikuwa anafanya maagano mapya.
So when you give here, you are making another new covenant.
Unapotoa hapa, unafanya maagano mapya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Symbolic blood on the cross. It means what Abraham was doing when he was giving sacrifices, he was giving a symbolic blood of the cross.
Wakati Abrahamu alikuwa anatoa hawa wanyama na akawachinja, hiyo damu ilikuwa ni ishara ya damu ya msalaba.
Salama. Amen.
Amina.
Do you know the work of the blood?
Unajua kazi ya damu?
It cleanses us.
Inatutakasa.
It sanctifies our lives.
Inatakasa maisha.
It washes our sins.
Inasafisha dhambi zetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
To clean our sins off, we are undoing what the law would hold us.
Kuosha dhambi zetu. Tuko tunafanya kile ambacho sheria haingekubali, ingetushika.
We are undoing what the law would hold us.
Tuko tunafanya tendo ambayo inapita sheria.
Now we are moving in the grace.
Kwa hivyo tunatembea katika neema.
Hallelujah.
Amina.
So when you give, you don't complain.
Unapotoa usinung'unike.
When you give, you don't murmur.
Ukitoa usinung'unike.
Come joyfully, because we are undoing the law.
Kuja ukiwa na furaha. Maana tunashinda sheria.
What the law could hold on us, we are overcoming the law by giving.
Kile ambacho sheria ingetushikilia, sisi tunashinda sheria kwa sababu ya kutoa.
Devil cannot come and claim legality.
Shetani hana na ruhusa ama haki katika maisha yetu.
Hallelujah.
Amina.
Because we are overcome.
Kwa sababu sisi tumeshinda.
Hallelujah.
Amina.
How do we keep alive?
Tutaendelea.
How do we keep alive our sacrifice?
Tutawekaje hai dhabihu zetu?
Utalindaje? Dhabihu yako unalindaje? Abraham alikuwa anafukuza ndege. Sijui kama mlisikia hii maandiko alikuwa anasoma. Because mimi ninamaliza kwa sababu nilisema mwende msome hapa. Lakini kama ulisikia kuna wakati ndege zilikuwa zinakuja kukula na anafukuza. Wewe unalindaje dhabihu yako? Ha? Wangapi hapo wamewahi toa dhabihu hapo? Hapo. Ama mahali popote Katoliki ama wapi? Legio Maria. Kama hujawahi toa dhabihu, uanze kutoa. Hebu geukia jirani mwambie anza kutoa dhabihu. Haleluya. Mwambie anza kutoa. Amen.
Amen.
Sasa nasema, how did Abraham watch over his sacrifice?
Ni jinsi gani Abrahamu alilinda dhabihu zake?
You must watch over your sacrifice.
Lazima ulinde dhabihu zako.
Watch over it.
Ilinde.
Stay on the mountain.
Dumu katika mlima.
Stay on the mountain.
Dumu katika mlima.
That is one way of watching over your sacrifice.
Hiyo ndio njia moja ya kulinda dhabihu zako.
This is our mountain.
Huu ndio mlima wetu.
This is our mountain.
Huu ndio mlima wetu.
Stay on this mountain.
Dumu katika huu mlima.
Hallelujah.
Hallelujah.
Adapt this mountain.
Kumbatia madhabahu haya.
Stay on this mountain.
Dumu katika madhabahu haya.
And when you are staying on this mountain, something will happen on you.
Ukidumu kwenye haya madhabahu, kuna jambo litakutendekea.
Continue sacrificing.
Endelea kutoa dhabihu.
Continue.
Endelea.
Ndio? Hey, ukisoma Ecclesiastes 11 itasema namna gani? Panda asubuhi, panda saa 7, panda jioni. Haujui ni mmea gani itamea kwa wakati gani. So continue sacrificing.
Endelea kutoa dhabihu.
Time of money, time is one of the sacrifice.
Muda pia, wakati wako, pesa, maisha yako.
Money, life, hallelujah, serving.
Hallelujah. Na kutumika.
Those are types of sacrifice.
Hiyo ni aina ya dhabihu.
Time.
Wakati.
Give your time unto the Lord.
Yaani patia Mungu muda wako.
Sasa unaniuliza pastor, sina pesa. Hata muda una. Kama huna pesa, hauna muda. Kama hauna muda, hauna utumishi. Huwezi kuja kupanguza hapa. Kweli hauna pesa kwa sababu uchumi. Hata kukuza ukuleta tu kanisani hapa, ukuje uombee mtumishi. Tena ni shida. Something must be done.
Jambo lazima lifanyike.
Continue sacrificing.
Endelea kutoa.
Sacrifice your time. Sacrifice your service.
Jitolee kwa utumishi.
Give your money.
Toa fedha zako.
Hallelujah.
Hallelujah.
And give your life.
Na utoe maisha yako.
Romans 12.
Warumi 12.
Give your life unto God.
Toa maisha yako kwake Mungu.
Amen.
Amina.
Give your life unto God.
Toa maisha yako kwake Mungu.
There are dark hours to come.
Kuna wakati wa giza unaotokea.
There are dark hours that comes.
Kuna wakati wa giza ama wa taabu inayotokea.
You need to give so that God can speak to you.
Inapasa utoe ili Mungu akuzungumzie.
Hallelujah.
Amina.
There are points of suffering.
Kuna wakati wa mateso.
So in the dark hours are point of sufferings and affliction.
Yaani wakati wako wa giza ni wakati wa mateso na dhiki.
But when the trouble will come, and because you are a faithful giver, because you are a faithful sacrificer, God will defend you.
Lakini wakati shida inakuja, ni kwa sababu wewe ni mtoaji mwaminifu, Mungu atakulinda.
God will defend you.
Mungu atakulinda.
God will remember you.
Mungu atakukumbuka.
Amen. He's a close friend to you.
Amen.
Psalms 46.
Yeye ni rafiki wa karibu. Zaburi ya 46.
He's a father who's close to you in times of trouble.
Yeye ni baba aliye karibu sana nawe wakati wa shida.
In times of trouble.
Wakati wa shida.
Amen.
Amina.
These dark hours are times of attacks, times of opposition.
Wakati huu wa giza ni wakati wa mashambulizi, wakati wa pingamizi.
You will fight by the name of Jesus.
Utapigana kwa jina la Yesu.
God will prepare you in advance.
Mungu atakuandaa mapema.
God will judge the Egyptians.
Mungu atawahukumu wa Misri,
He will judge the Philistines.
atawahukumu wa Filisti.
Why?
Kwa nini?
Because you have stayed in sacrificing, giving your time on the altar.
Kwa sababu umedumu katika kutoa dhabihu, kwa kupeana muda wako kwa
God will fight your opponents.
Mungu. Atapigana na wapinzani wako.
God will fight your enemies.
Mungu atapigana na adui zako,
Because you have stayed on this mountain in the name of Jesus.
maana umedumu katika mlima huu katika jina la Yesu.
Number two, deliverance.
Jambo la pili, ukombozi.
You will be delivered. You will be set free.
Utakombolewa, utawekwa huru.
Hallelujah. You will be set free in the name of Jesus.
Haleluya, utawekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu utawekwa huru, utatoka kwa kifungo, utakuwa huru kutokana na utumwa.
In the name of Jesus. You will be set free. You will be out of bondage. You will be out of slavery. Nataka nimalizie hapo, but I want to give you a picture.
Nataka nikupe taswira.
When God was giving these generations to Abraham, He said you will be in bondage for 400 years.
Wakati Mungu alipeana hiki kizazi kwa Abrahamu, akasema kwamba watakuwa katika nchi ya utumwa kwa miaka 400.
It was a promise.
Ilikuwa ni ahadi.
He saw the sons of Jacob.
Aliona wana wa Yakobo walikuja Misri, haleluya,
So they came in Egypt. Hallelujah. And they were there as slaves for 400 years.
na wakawa pale kama watumwa kwa miaka 400.
But now, he said, they will stay there, yes, but they will come out.
Lakini sasa akasema ndio watakaa pale, lakini watatoka.
That is why when you read in Exodus, God heard the cry.
Ndio sababu ukifika Kutoka, Mungu alisikiza kilio.
God will hear your cry.
Mungu atasikiza kilio chako, haijalishi
No matter the timing, but God will hear your cry.
muda. Mungu atasikia kilio chako.
God will hear your cry.
Mungu atasikia kilio chako na ataita Musa.
And he will call Moses. That is why the servants of God are here.
Ndio sababu watumishi wa Mungu wako hapa, walisikia kilio.
They heard the cry. Come to Bukembe.
Kuja hapa Bukembe, kuna mtu hapo Bukembe anahitaji ukombozi, anahitaji kutoka kwa vifungo, kila kifungo cha dhambi, kifungo cha utumwa.
There is somebody in Bukembe. He needs deliverance. He needs to come out from every bondage, every bondage of sin, every bondage of slavery. That is why we have the ministers of the word.
Ndio sababu tuko na watumishi ama wahuduma wa neno, tuko na Baba.
We have a father. Hallelujah.
Haleluya.
So in deliverance time, you need a prophet.
Katika wakati wa ukombozi unahitaji nabii, unahitaji nabii, unahitaji mchungaji, unahitaji mchungaji,
You need a prophet. You need a pastor. You need a pastor. Maana tembea tu ati, oh, unajua mimi ninakuanga tu kwa kila kanisa. Mimi bora nimeokoka, sitaki kujua wachungaji. You need a pastor.
unahitaji mchungaji.
Egyptians, the Misris, they needed Musa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Walihitaji kiongozi. Wakati Musa aliwawacha kidogo, akaenda mlimani, alipata warabani wametengeneza. Tukikosa tu hapa, tukikosa tu hapa, Reverend Caleb, Reverend Juju wapotee tu hapa na Pastor Joseph na nyinyi wote mtarudi kutengeneza changa. Anyway. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You need a priest.
Unahitaji kuhani.
Hallelujah.
Amina.
You need one.
Unahitaji mmoja.
Na usikuwe na wengi. Unajua nimechunguza makanisa zingine, si hapa. Huko tuna wachungaji wengi. Wakali. Kwa nyumba yako. Unaona venye unanichunguza, unaniangalia. Uko na wangapi? Ni ngapi mwenye umepelekea kuku? Kuku yenye hujai letako hapa. Umepeleka. Ati unajua wanakuanga prayer Partners. Huh? Prayer partners uwapelekee watoto wa kudedicate. Kwa nini unaleta hapo watoto to dedicate and you don't honor this altar?
Uheshimu haya madhabahu.
Kwa nini tunakuweka kwa maji? Kwa nini unakuja hapa tusainie kadi? Pastor wako, kuhani wako ni mmoja.
Mmoja.
Kando na Kristo kuna hapa mmoja. Wale wengine futa. Kuanzia leo ufanye nini? Ufute. Siwajui, lakini nimewafuta kiroho. Nimewafuta. Tena wewe unako kanisa mingi. Nasikia mtu wa Kibochi, wa Cheposi. Eh? Kasosi unasikia? Hey. Pastor ni?
Amen.
Pana kuwa tuna pastor wengi, tunajua huyu asiponiombea vizuri ninajaribu huyu. Naona Reverend Caleb ameomba lakini hii kitu haijaenda. Wacha niende. Unajua huyu mwingine anaenda kukuchanganya. Huyu mwingine anaenda kukuambia huyo pastor wako akubariki. Hey, my friend, usijaribu ndoa mbili. Ndoa ya pili. By the way, I'm sorry. Lakini sijui kwa nini niko hapo. Ndoa ya pili, mwanaume yote mwenye anataka kutongoza mume wa pili, hata mume mwenyewe anamwambia my first wife is weak.
Yes.
That's why I'm coming for you. Umepea huyu mume mke wa pili advantage.
Yeah.
Sasa ndio atakuletea manyasi, kila kitu akukoroge kabisa. Sasa wewe ukitoka hapo uache Reverend Caleb uende kwa mtu mwingine, anaenda kuambia Reverend Caleb aone. Reverend Caleb amekufunga. Reverend Caleb ndio anakuletea hii kisirani yote. My friend, hautarudi kwa Reverend Caleb. Hata ukirudi utakuwa na mawazo ngapi? Divided mind. Usijaribu ndoa mbili. Usiwahi jaribu. Ya pili ita make sure. Unaona hawa wazee wenye mnaenda kujaribu malaya. Enda kwa nyumba ya malaya uone venye ametengeneza nyumba yake. Kitanda anaundanga vizuri. Ni biblical. Kwa maandiko ni ile tu sina muda ningekusomea. Marashi ikosaki kwa nyumba ya malaya.
Na wanajua kuongea vizuri.
Na wanajua kuongea vizuri. Tena anapigaga chakula mzuri.
Na kusmile.
Na kusmile vizuri. Hata massage anakufanya. Wewe umewahi yako mzee wako massage? Lakini huyu anamfanya massage.
Nakwambia.
Yaani anamletea, yaani anamfanya.
Na chakula kizuri.
Yaani chakula. Anataka tu amshike. Si ati ni mambo mengine. Anamtaka amkamate apotelee tu hapo. Asirudi huko. Kwani Nzoia iko mbali? Iko wazee hapo wamenunulia wasichana hapa maploti. Alipo retire na wamnunulia ploti. Na huyu msichana kwa jina lake. Na huyu msichana anamfukuza. So hapa karibu wajinyongea mpaka familia kubwa inaona tu huruma. Wanakuja wanachukua mzee kama anaenda stress hapo. Kuna jamaa alikuwa anaokota miwa hapa roundabout hapo. Alikuwa anakaa hapo kama wazimu. Alikuwa na familia yake nzuri. Walikuja kumchukua hapa na Land Rover na Makusa. Walikuja kuchukua baba yao. Na kamsichana kalimdanganya hapa. Baada ya pesa za heri akanunua plot. Akaandika jina ya huyo msichana. Huyu msichana alimwacha kwa mataa. Ni hali ya kawaida na ni kweli, tunaongea ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwahi jaribu ndoa mbili.